Hapo. Wacha na mimi. Wacha na mimi.
Mashida gani nilijiletea huku? Aya!
Hai.
Ai, wai. Ah.
We, hebu toka usikufie kwa garden yangu.
Si mtoto.
Toka. Toka. Toka usikufie kwa garden yangu. Toka. Toka.
Achana mimi.
Toka.
Achana mimi.
Toka. Mali ya wenyewe mungerudisha tu mali ya wenyewe, maisha ingekuwa mzuri sana.
Achana mimi. Achana mimi. Achana mimi.
Toka. Toka.
Nitoke niende wapi?
Toka.
Siendi.
Toka.
Siendi.
Toka, tokeni kwa garden yangu.
Siendi.
Tokeni.
Hakuna kwenye naenda.
Toka, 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 toka.
Achana mimi, usinishike mkono.
Toka.
Unajua venye nateseka, mtu mwenyewe anateseka.
Toka, enda jipeleke hiyo police station.
Mimi nakaa hapa, nalala hapa, nalala hapa.
Jipeleke hiyo police station. Toka, toka, enda.
Achana mimi.
Toka, toka kwa police station. Ah, kwa garden yangu. Toka. Tusisumbuane. Toka.
Achana mimi.
Toka, toka bana. Tusisumbuane.
Hmm?
Na wewe unaona tu ni hasira, wewe huoni venye umefanya.
Uko kwa sera. Nimekuja kukuona, mtoi ujue venye ana si heri kwanza ukuje aje.
Si hata heri kukufa basi. Si hata heri kukufa.
Ati ukufe na mtoi na familia iendeleaje?
Eh.
Uniachia hao watoi sasa, mtoi mdogo utaniachia nileaje?
Mi hata sijui sasa.
Hmm?
Mimi sijui.
Kuwa mpole bana. Hmm? Sasa akikueleza hiyo maneno, anataka uumie kwa ajili pia anajua ile maneno yenye inaendelea. Anajua uko ndani, anataka kukuumiza.
Hata sijapona kidonda.
Hmm?
Ndio hii stress. Ndio hii stress ingine. Kutoka hapo niko huku, kutoka huku. Mi nitakufa.
Hmm?
Mi nitakufa. Nitakuachia huyo mtoto ukilea.
Hapana, usiseme hivyo.
Mimi mtaniua na stress.
Usiseme hivyo. Na Mama Rashid amekuja huku kuangalia.
Kuniangalia na yeye ndio ananipressure zaidi.
Sasa akikupresa na mi pia mi nikikuja unanipresa. Wewe unaona kama nitarudi tena ukinipresa hivi na ukiwa ndani.
What is happening YouTube mazee, mko fiti watu wa Udaku Zone. Karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new episode. But before anything else, mazee, make sure to subscribe, like the video, show love, support muhimu. Mazee nawapenda sana guys. You're always the best and you continue to be the best. Guys, najua umemiss Umbea for I think a day ama 2 days, ama maybe ukipata Umbea unapata ni moja ama mbili. Mazee, let me tell you something. Content creation it's very difficult at times, na mimi pia kupata hawa watu, najua wako na shughuli zao, na mimi niko na shughuli zangu, na pia mimi niko na kazi yangu. That is why imekuwa a bit difficult, but guys, hiyo si shida yenyu, it is my problem. I'll sort it out. Niwaambia that you guys, it is high time you pay your net ama you buy your data na simu zikuwe 100% because Umbea this time inakuja more than you expect. Guys, nawapenda sana. You have always stood with us since day one up to date. Maze, maze, sijui niwaambie nini. We are almost near to get the justice of Mama Rashid and whatever has been happening. Pia akina Amina, like everything, whole thing. So guys, sijapotea kwa ubaya. Ukikosa umbea to understand, but ukirudi to support, sio? So tunapenda sana wadau. You're always, always the best. My name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Tunapenda sana. Hapa juu kuna all platform. Enda unifollow TikTok, Facebook, kwa page, Twitter, like everywhere, Instagram, like all platform, Yuzzy Comedian. So guys, nawapenda sana. You are the best. Karibu sana. Vipi?
Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
Kwani umekuja na homa ama kunaenda vipi?
Yes, yuko poa sana.
Shida ni nini?
Shida ni mawazo mingi.
Eh?
Shida ni mawazo mingi.
Unawaza nini? Ni kazi ama kunaendelea vipi?
Nawaza zote, kazi, familia, zote sasa.
Aha. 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 Ndio maana unawaza.
Sana.
Bila kupoteza wakati, watu wangu, nilisema that Baba Rashid, Baba Njoroge, ama Baba Kamau, ama Baba Fredericks, ama Baba Karanja, juu zote wote ni vijana wake, sio? Mlisema that it is high time Mama Kamau comes. Director, Mama Kamau akifika mwambie akuje tafadhali, ama nimkujie akiachiliwa kwa hiyo. Yes. So unaendelea vipi?
Siendelei poa.
So vitu zimekuwa zikiendelea namna gani? Unajua sisi hatujui.
Vitu zimekuwa mob. Kwa ajili hadi kazi niliambiwa sitarudi kazi.
Aha.
Sasa
Ulifutwa kazi?
si unaona nilitoka kazi bila hadi Sikuomba ruhusa. Na kazi nikaona si muhimu kuliko familia yangu. Ndio maana siyuko sawa. Yeah.
So kazi ni siku ngapi umepanguzwa? Oh, tikupanguzwa wadau. Siku ngapi umesimamishwa kazi? Tangu usimamishwe kazi ni siku ngapi sasa? 2 ama 3 ama siku ngapi?
Nimesimamizwa, nimeambiwa kazi mpaka nikue nitumie sheria. Na sasa unaiona sikutumia ile sheria kutoka huko kwa kazi. Kusikia mtoi ako laundry, nilisikia vibaya sana.
Sasa nikuulize, how do you love your wife? Let me ask that question.
Nampenda sana kwa ajili, unajua mwanaume bila bibi, si yeye haezi jitaja mwanaume. Ndio maana niko hapa nimjulie hali na nijue venye anaendelea. Yeah.
Unajua naona umeangalia huko, naona kama unanidanganya.
Siwezi kudanganya.
Najua communication is eye contact. Najua naangalianga macho. Ndio naona kama macho inanidanganya ama namna gani.
Siwezi kudanganya. Si yuko hapa, mi ni mwanaume, baba watoto. Hiyo sasa hiyo uongo yenye tunaona niko nayo, sidhani niko nayo uongo.
Hauna uongo hata kidogo.
Hapana.
Na hiyo mambo nasikia huko nyuma nyuma ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Gani hiyo sasa?
Hiyo mambo ya wewe kuwa mwizi.
Hapana. Mimi hiyo nayo, mimi hiyo sifanyangi. Mi mfanyikazi, najifanyia, ndio niridhi familia yangu.
So uko na future na watoto wako.
Sana. Yeah.
How much do you, ni how much ama I know love is uncountable. It's a noun. So how unapenda bibi yako kiasi gani ama kunaendaga vipi? How is your relationship with your wife? Before wacha na sasa ya sahi yako ndani, nasema hiyo ya nyuma, how was things working?
Yeye nampenda. Haikuwa mbaya.
Kulikuwa kunaenda vipi?
Tulikuwa tunaendelea poa. Though niko na shughuli mob ya kuwatafutia.
Oh, za kuwatafutia 1 2 1 2.
Yeah.
Na nini ingine?
Sasa si niko hapa nijue hali yao venye wako.
Oh, so ulikuwa unampenda.
Sana.
Na mlikuwa mnaishi vipi?
Tulikuwa tunaendelea poa na tunaishi vizuri. Though unajua majaribu ni mingi sana. Yeah.
So majaribu ni mingi.
Sasa sijui venye anaendelea. Ndio maana niko hapa ndio nijue hali yake. Kwa ajili pia mtoi haendelei poa. Anakaa kuwa hasikii poa. Na sasa si unaona mamake akiwa kwa cell kuna venye bado huo mtoi anaendelea vibaya zaidi.
So Mr. Kevin, uchungu yako ni mtoto vile hafeel vizuri ama uchungu yako ni gani?
Chungu yangu ni venye tu mi ni mwanaume na mi ni mzazi. Na nikiwa mzazi sifai kuongoja nione familia yangu ikiumia. Na ndio maana mi hukazana hadi na kazi ndio wakuwe sawa. Yeah.
So una work from earth to ground ama inaitwaje? Una work ile strong kabisa usimame na familia.
Sana kwanza. Yeah.
Lakini sasa ikishaumana.
Kishaumana sasa si unajua hata kaa kishaumana mpaka niwajulie hali.
Mama Rashid bado hajafika? Ah, mama kama ako almost. Ah, mtoeni pingu, utoeni pingu. Kuja. Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja. Ni vizuri. Hii, na leo unaonekana kazi umefanya. Ni nini? Ni uchungu unasikia huku kwa mkono ama shida nini? Ha? Kwani uko mgonjwa?
Sisikii poa.
Eh?
Sisikii poa.
Husikii poa aje mama?
We, kwanza hebu acha kunishika.
Sasa kwa nini?
Usinikaribie mimi.
Kuja tuko.
Yaani hapana, hapana mimi kwanza goja.
Mi nakuja kukuona tena pia wewe na nini?
Mi unakuja kuniona after umefanya hizo maneno zote.
Asi ukae chini, asija.
Hapana, mi usinishike mimi.
Maneno gani nimefanya? Maneno gani nimefanya?
Hapana.
Sasa shida ni ya nini?
Mi siwachana na mimi. Mi usinishike.
Mimi unajua hadi nimefutwa kazi kwa ajili yako.
Wewe kwanza goja.
Kaa chini.
Baba Njoroge, hebu goja kwanza kidogo.
Kaa chini. Na si ukae chini mama.
Goja kidogo. Mi wacha kuniambia maneno mingi. Umeniitia nini?
Naomba tu tukae chini. Naomba tu tukae chini. Naomba tu. Kwani umepigwa na polisi ama kumeenda vipi? I can see you mpaka umepiga na slippers. Kumeenda aje?
Hii maisha ni ngumu.
Ha?
Yaani Baba Kamau tumefikishana hapo, yaani umenikosea heshima hivyo.
Wapi sasa? Nakukosea heshima na nini?
Unalala mpaka na bibi ya Rashid.
Aje sasa? Nani amekwambia hayo yote?
Si ndio aliniambia, yeye na mdomo yake aliniambia amelala na wewe. Kwa hivyo ni juu nilikuwa na mimba ndio maana ulikuwa unafanya fanya hizo vitu.
Hapana. Hapana. Siwezi fanya hivyo. Mi ukiniangalia hiyo miaka yote tumeishi nayo, naweza kufanyia hivyo?
Nitajua aje?
Eh?
Nitajua aje? Na tena hakuna mtu malaika.
Hiyo nayo mi siwezi fanya. Eh?
Hakuna mtu malaika.
Sasa wewe umekaa umewaza hiyo maneno yote, unaona mi kaa naweza kuwa nafanya hivyo?
Mi hata nimechanganikiwa.
Hmm?
Mi nimechanganikiwa by the way.
Mi hiyo siwezi fanya. Wacha nikuambie kitu moja.
Yaani unaweza nikosea heshima hivi after miaka hiyo yote tumeishi na wewe.
Nakupenda. Na mavenye mi nakupenda. Nafutwa hadi kazi kwa ajili yako, alafu tena unakuja kuniletea malalamishi.
Sasa umefutwa mpaka kazi.
Eh, imagine. Hmm? Tutakuwa tunakula nini sasa? Hmm? Na tena pia unanilalamikia. Si upugue. Punguza hasira.
Hiyo kitu ni ngumu. Una imagine guy, bibi ya mtoto wako.
Ah, hiyo nayo siwezi fanya. Nani amekwambia hiyo sasa hiyo maneno yote?
Nilisikia mnakulana na Amina.
Hapana, hiyo nani amesema hivyo? Hmm? Mi naweza kuwa yani mimi mwanaume mkubwa kama mi naweza fanya hizo tabia.
Imagine ameniambia hiyo maneno nikasikia
Baba ya watoto, si baba ya mtoto, baba ya watoto naweza fanya hiyo tabia.
nilisikia hiyo kitu imeniuma. Huyo msichana na venye ni mdogo.
Si unajua bado hajakomaa akili. Sasa naweza kuambia vitu zingine ndio uumie kwa ajili pia anaelewa kenye ina happen.
Ai. Aliniaibisha huku kwote, huku kwote.
Sasa wewe utamsikiza? Sasa ukimsikiza atajengaje boma yetu?
Mi labda uniambie. Mi labda uniambie ukweli.
Eh?
Mi niambie ukweli.
Sasa huwezi nisikiza mama.
Sahi hapa. Hapa mi usinishike.
Kuja tu. Oi.
Haya, mi usinishike.
Sasa ukininia hasira, hebu kwanza amuka.
Mimi usinishike.
Hadi hujanifurahia nikikuja hapa.
Mi sitaki kushikwa. Siwezi furahia after nimejua venye unanifanyanga back.
Kuja, usinini, Hadi leo nataka nikutoe ndani uache kukaa ndani.
Back the ground venye unanifanyanga siwezi furahia. Mimi sasa hata heri nikae huku ndani uende muendelee na Amina.
Sasa ukikaa ndani ya familia inaendeleaje?
Hey, hapana.
Mtoi unajua venye anaendelea na sahi hayuko sawa.
Mimi better nikae huku ndani kuliko nikuje nione vituko zenye ziko huko.
Kwa hivyo una huruma na huo mtoto.
Mpelekea Amina anyonyeshe.
Anyonyeshe aje na si mzazi?
Si ameniambia ati mnakuanga na yeye.
Tunakuaga na yeye aje sasa?
Sasa mpaka ai vitu zingine si za kueleweka.
Yaani hasira, vitu za kuambiwa hujaniona, mbona unasikiza watu?
Najua aje kama mnapatananga kama si huko.
Tunapatana tunaambiana nini na yeye?
Mimi sijui sasa. Mi kwanza asinishike.
Sasa wewe utasikiza yeye ama utanisikiza mimi?
Mi labda uniambie ukweli ndio nikusikize.
Yeah?
Mi usiponiambia ukweli sikusikizi kitu.
Sasa utajuaje ukweli? Hata kama nilifanya, utajuaje?
Hebu kaa chini uniexplainie mlikuwa mmepatana wapi huku aliniambia ati mlikuwa mnalala. Kaa chini uniambie ni wapi.
Mi nimekuja hapa kwa amani na wewe unaniletea hasira mama.
Na unaona tu ni hasira, wewe huoni venye umefanya.
Uko kwa sera. Nimekuja kukuona, mtoi ujue venye anaye.
Si hata heri kukufa basi.
Si heri kwanza ukuje aje?
Si hata heri kukufa.
Ati ukufe na mtoi na familia iendeleaje? Uniachia hao watoi sasa mtoi mdogo utaniachia nileaje?
Mi hata sijui sasa. Mimi sijui.
Kuwa mpole basi.
Kama mnakuanga na Amina, kama hutaniambia ukweli.
Kuwa mpole. Sasa Amina ndiye nani? Amina na wewe ni nani bibi yangu?
Sasa mi nitajua aje?
Eh?
Tunaweza kuwa tunakuanga wawili.
Hiyo miaka yote hadi huwezi ni trust.
Nitajua aje?
Hiyo miaka yote huwezi ni trust.
Mimi hiyo maneno nilisikia, unajua iliniumiza kwa roho.
Sasa utasikia maneno, si unajuaga boma huharibika kwa ajili ya maneno ya kusikiza.
Ye mwenyewe na mdomo yake, si kuletewa na watu, ye mwenyewe na mdomo wake.
Sasa
Ati najiringana na nini hiyo? Ati huyo ni bwana yako.
na Amina mwenyewe ako wapi? Amekuabiria wapi saa hizo? Eh? Utamsikiza ama mi utanisikiza?
Alikuwa huku kuniambia.
Kwa hivyo mi unipendi pia. Mi nafutwa kazi kwa ajili yako pia hadi uenda nimekuja hapa hutaki kunisikiza.
Hata kama unafanyanga hivyo behind me, my dear friend.
Ah, hiyo nayo siwezi fanya hivyo.
Ai, hapana. Hiyo nayo hata heri sasa ikae hiyo mapenzi sasa.
Hiyo siwezi kufanyia hiyo hadi.
Siku ngapi mumelala na Amina?
Hiyo miaka yote.
Mko na miaka ngapi?
Hiyo miaka yote in marriage alafu anifanye hivyo.
20 years ama miaka ngapi?
Ai.
Sasa
Ama mimi si mzuri, Amina ndio mzuri.
Mko na miaka ngapi?
hiyo miaka yote nimeishi na wewe kuwa na wewe kaa ukiwa mbaya. Kusema ukweli utamsikiza huo Amina unajua venye yeye ako.
Hebu ni explainie ni wapi mulikuwa juu aliniambia kuna mahali mulikuwa.
Mimi hatukuwa na yeye mahali, hata hatujaipatana na yeye kutoka ile siku.
Sasa akikueleza hiyo maneno, anataka uumie kwa ajili pia anajua ile maneno yenye inaendelea. Anajua uko ndani, anataka kukuumiza.
Hata sijapona kidonda. Ndio hii stress, ndio hii stress ingine. Kutoka hapo niko huku, kutoka huku mi nitakufa. Mi nitakufa, nitakuachia huyo mtoto ukilea.
Hapana, usiseme hivyo.
Mimi mtaniua na stress.
Usiseme hivyo. Na Mama Rashid amekuja huku kuangalia.
Kuniangalia na yeye ndio ananipressure zaidi.
Sasa akikupresa, na mi pia mi nikikuja unanipresa. Wewe unaona kama nitarudi tena ukinipresa hivi na ukiwa ndani? Si ukuwe tu mpole.
Mi, hebu niambie kwanza ukweli, niambie ukweli.
Ukweli gani sasa unadai?
Yana ukweli.
Mi ni bwanako.
Unataka ukweli gani baba?
Baba ya watoto wako.
Una ukweli hujailala na Amina?
Hapana. Hiyo nayo
Una ukweli hamjaienda na yeye mahali?
hapana, sijaifanya hivyo. Na siwezi fanya, nakupenda.
He, nitajua aje unanipenda na ananiambia vizuri kabisa kabisa kabisa.
Na ile mapenzi yenye nimekupea.
Alilala na wewe.
Hiyo nakaa kufanya hivyo.
Nakwambia anajua.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe, naweza kufanyia hivyo? Like serious, naweza kufanyia hivyo?
Sasa nitaamini nani? Nitaamini nani wa manywele hapa? Nitaamini nani mimi? Wewe unaniambia hivi, Amina ananiambia alilala na wewe. Nitajua ukweli aje?
Wewe ndio napenda. Na nakupenda zaidi ya sana.
Oh, mimi ndio unapenda, lakini Amina ulilala na yeye.
Asikulala na yeye. Asikudanganye.
So Amina ni wa kukula. Huyu ni wa kupenda.
Hiyo nayo siwezi fanya. Sijafanya mam.
How sure unanipenda? How sure unanipenda?
Why are you all regretting? Why are you all regretting? Because tumejua ukweli. Mbona mna regret? What is wrong with you? Sasa wewe kwenye umetoka, naona umefanya kazi vizuri, kazi mzuri sana. Naona unafanya kazi mzuri sana.
Ama unafurahia kukaa huko ndani?
Hapana, lakini nilisikia nai.
Polisi wanafurahia kazi yako, bidii ya mikono yako.
Mi hapana.
Na sasa hutaki kunisikiza.
Venye nasikia.
Nimekuja ndio nijaribu, nijuaje.
Aya, endelea basi na kusikiza, niambie unaniambia nini?
Sasa unanisikizaje ukiwa na hasira? Si ukuwe tu mpole, mi nikuelezee kenye nimefanya nikuje hapa.
Nielezee, niko hapa, sijaenda. Nielezee.
Mmeongea na wao aje kuhusu wewe?
Na najua labda mtoto atakuja. Najua mtoto labda analetwa anyonye juu ya masaa.
Na hiyo ndio furaha yako.
Sasa nitafanya nini?
Nimekuja nikushughulikie, tuende na wewe home, ndio wacha kusikiza hadi hizo maneno zenye unasikia. Tena umenilalamikia. Mbona unanilalamikia?
Si unielezee basi nisikie. Nielezee nisikie.
Na si uko hivyo. Na usinibebe hivyo. Wewe ndio napenda na nakupenda hadi zaidi ya sana. Hizo miaka yenye tumeishi na wewe, sijaiona mwingine kama wewe. Nakupenda. Na ningekuwa napenda mwingine, ningekuwa nishai kuacha kitambo. So nakupenda, tujenge familia yetu, tujione sisi ni wazazi. Tufunze watoto wetu venye watakuwa, wakuwe wazazi wazuri pia. Sasa tukiwauza hivi ati wewe unakaa ndani, si pia watakuwa nafungwa ndani kama wewe.
Mimi nakwambia nilipoambiwa hiyo kitu, roho yangu hadi tumbo yangu ilikatika ka ni kushtuka.
Hapana, sikufanya hivyo.
Mimi sikuwa najua iko siri nyuma.
Na kama alikuambia hivyo ukaelewa hivyo, mi sijafanya, though pole. Nimekuja ndio nijue venye utasaidika utoke. Uko poa?
Umesema umefutwa kazi.
Nimefutwa imagine hadi kazi kwa ajili yake. Na yeye ndiye mwenye hii shughuli yote.
Na hiyo kazi yenye unafutwa, huoni kama ni zile vitu mmekuwa mkifanya mkiwa wote?
Hapana. Hapana.
You and your wife, huoni kama hizo vitu zina happen zizenyu?
Maneno gani sasa?
Unajua bibi yako anateseka cell because of you.
Mimi? Kwa ajili ya nini?
Because okay, pia wewe unahusika because nyinyi wawili, wewe mwenyewe wakati bibi bwanako alikuwa Eldoret ulisema anafanya nini? Anafanya kazi akuja rudisha vitu zenyewe. Unakumbuka hivyo? You remember that one? You came hapa hivi ukalia sana. Ukasema bwanangu akikutoka Eldoret tutarudisha vitu za wenyewe, mimi niko ready kufanya kitu yote. Did you do that? You never did.
Si yeye sasa ni yako na vitu. Sasa si atasema. Yeye ndiye.
Haya, juzi after kupatana umeanza kuvuruga. Kuvuruga tena. Kuvuruga tu. Kuvuruga tu. Sahi
Sasa watu wananikosea heshima, sasa nisiwafuruge. Oh, mimi ni mnyongo.
Wacha kukuwa mama kisirani. Yaani mi ni bwanako na bado unakuwa kisirani. Si unaniheshimu hata kama niko hivyo.
Kukuelewa na kuelewa, lakini hiyo inafika mpaka unaenda nje ya ndoa. Hiyo ni nini? Na niko na mtoto mdogo.
Sijaenda nje ya ndoa.
Na niko na mtoto mdogo.
Sasa wewe mwenyewe na mimi ningesikiza hizo maneno ati wewe ulilala na Rashid, ningesikiaje?
Mumekuwa for how long na Amina?
Wewe unadhani nisikiaje mimi mwenyewe?
Wewe ulilala na Rashid?
Mi sikulala na Rashid.
Wewe ulilala na Amina?
Mimi sikulala na yeye.
Mbona naona kama mnachezeana sera? Wewe ulilala na Rashid kulipisha, na wewe ukalala na bibi ya Rashid kulipisha. Is it like that? Ama ilienda kulienda aje?
Hakuna kitu kama hiyo. Kulala na Rashid. Rashid ni kama mtoto wangu.
Na sasa mbona pia mimi nikwambie huo Amina ni kama mtoto wangu huwezi nisikiza?
Ulikuwa na mimba ya miezi ngapi? Ama
Sasa mi sijui walianza lini, wameanza kukua pamoja lini. Nitajua aje?
Sasa wewe unataka kusikiza watu lakini yeye yako mimi nisisikize ama?
Mi hata nimefikiria kwangu, maybe ile siku nilikuwa na mimba, ndio maybe alianza hiyo maneno ya kutoka nje ya ndoa.
Hapana.
Najua mtu akiwa na mimba pia yuko mvivu kwa vitu zingine.
Hapana, hiyo nayo mimi siwezi kufanyia. Na ile mapenzi yenye mimi hukupa siwezi kufanyia hata. Siwezi kufanyia.
Sasa nitaamini Amina, nitaamini nani? Na wote wanasema.
Nyinyi wote mlilala na wewe ukalala na bibi ya Rashid na wewe ukalala na bwana ya Rashid.
Mimi sikufanya hivyo.
Ha?
Mimi sikufanya hivyo.
Kwa hivyo unataka nisikize, nikusikize ama nisikusikize?
Uko na uhakika gani?
Sasa mi roho ya mpaka nijue sasa. Sasa mi nitafanya investigation yangu.
Mulishare?
Investigation gani utafanya ukiwa ndani? Utajuaje inaweza kuwa hivyo though sijafanya.
Oh, okay, very good, very good. Very, very, very good. Inaweza kuwa hivyo. Very good. Thank you so much. So you slept with Amina. This is what I've been saying. Umesikia mwenyewe amekwambia?
Hivyo ndio ulifanya, sweetheart?
Unasikia yeye mwenyewe amekwambia?
Hivyo ndio ulifanya?
Umesikia wewe mwenyewe?
Furaha yangu si kuona ukiwa hapa.
Eh?
Furaha yangu si kuona ukiwa hapa.
Ah, tuongelelee.
Hiyo.
Jamani, jamani.
Sasa unamwaga machozi ya nini? Unalia nini? Kama ulifanya hivyo, mi niambie nitoke into this marriage.
Naweza kufanyia hivyo mama. Na venye nakupenda.
Hata inaweza kuwa tulifanya hivyo lakini si hivyo. So ulikula na ukaslide story.
Amina, by the way, Amina alikuwa ananijaribu.
Okay, thank you so much. Talk everything.
Amina alikuwa ananijaribu. Wacha tu nikueleze ukweli.
Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi?
Na nikaona saa nitakuliaje, nitaendaje na mtoto wa Rashid na bibi ya Rashid.
Turudi kwa majaribu, turudi kwa majaribu kidogo.
Eh? Achana na hiyo majaribu. Wewe unataka wewe
I want the truth. Mimi nataka ukweli.
no.
Amina alikuwa anakujaribu? Twende.
Hiyo wacha kutia bibi yangu hasira. Wewe achana mimi. Wewe hatuko pamoja. Acha kwanza nisikize bibi yangu anielewe. Ma'am.
Ni nini?
Naweza fanya hivyo.
Sasa mimi sijui.
Alikuwa anaongea, si ni kweli?
Alikuwa anakujaribu majaribu, yes, unieleze ni nini ili
Endelea.
Majaribu
happen.
Endelea na majaribu.
sasa. Wacha hiyo iishe.
Hapana, hizi isha.
Wacha iishe.
Mi niambie venye kulienda.
Sasa ukianza kuyasikia na uko kwa cell.
Kama ni kitu nitaweza kukusamehea na roho yangu, kama sitaweza sitakusamehea.
Ukianza kusikiza hivyo. Eh?
Hivyo tu. Sasa mimi ndio nasemaje?
Hautanisamehea na uko ndani.
Mi nasemaje? Ukinipea hiyo story vizuri nisikize, nisikie venye unanielezea.
Nitakupea hiyo story ukishatoka ndani.
Pia nani?
Mi niambie sahi.
We want the truth, we want the truth, we want the truth.
Sasa tuko hapa.
Niambie sahi. Juu haina haja nikuje niumie roho yangu, nikikuja kwa hiyo nyumba ninasikia uchungu kwa roho.
Hebu niambie aje. Achana na hiyo maneno. Hebu niambie aje. Eh? Mama Rashid amekuja hapa siku gani?
Mi sijamuona.
Eh?
Mi sijamuona hata hatujapatana.
Na wewe unataka aje? Hii shamba turudishe ama? Hii ni maneno yetu.
Goja mambo ya shamba. Tuongelele hapa. Umesema mlikuwa anakujaribu, lakini did it happen ama kulienda aje?
Huu ni msichana mdogo, na msichana mdogo si unaelewa tu venye hukuwa na joto. Mi siwezi lala na yeye. Mi nimekomaa.
Ulifanya nini to protect yourself?
Eh?
Ulifanya nini?
Mimi tu nilimuonyesha tu mapenzi ya mzazi na si kufanya kitu na yeye.
Kama gani?
Oh, ulimuonyesha mapenzi ya mzazi, sio?
Yeah.
Kama gani?
Eh?
Kama gani?
Ha? Kulienda aje?
Kama gani?
Si kumwambia tu atulie aache hasira pia. Juu kwa ajili ya hana furaha, alisikia sijui wewe mwenyewe pia ati ulilala na Rashid na akasikia vibaya. So mi siwezi fanya hizo maneno.
Sasa alikuwa anataka kulipishia. Mimi ni mzazi, mimi ni mwanaume mwenye amekomaa. Mbona nifanye hizo tabia?
Na mbona anatangaza hadi mwili yako?
Si unajua bado anatangazaje, amekwambiaje?
Aliniambia mpaka venye wewe uko mwili yako.
Akakwambiaje sasa?
Aliongea maneno mbaya chafu huku kwote.
Eh? Sasa wewe utamsikiza, si unajua huo bado.
Aliongea maneno chafu huku kwote.
Sasa hadi huyu msichana tulimshika mkono olewe na Rashid, tena ameanza ikuwa hivyo maneno. Eh?
Mimi sijui sasa hapo.
Tumfanyie aje?
Mimi sijui.
Unataka tufanyie huyo Amina aje sasa?
Mali mnarudisha lini?
Mali achana nayo.
Juu unajua mambo na kulala na Rashid na hamtaki kuadmit. Wewe hutaki kuadmit ulala na Rashid na hutaki kuadmit ulala na Amina.
Mimi sikulala na Rashid.
Who is talking the truth here?
Mimi sikulala na Rashid.
Because wewe unarushia bwanako mpira na bwanako anakurushia mpira. Eh, mnafikiri ni Manchester bao 7?
Hata ikuwa Arsenal, mimi sikulala na Rashid. Hivyo tu.
So mi utatuambia na maneno ya Amina, mi sikulala na Amina.
So wewe mwenyewe ulilala na Amina. Umesema inaweza kuwa alikujaribu, mara ukasema, are you getting what I'm saying?
Mi hiyo sikufanya.
Huh?
Hiyo sikufanya.
Mama Rashid mnamrudishia mali yake lini? Because hii kilio naona tu mna regret, your wife is regretting. Na nimeona vile by the way amefanya kazi mzuri huko cell. Naona kazi wanakupatia kazi mzuri. Mimi na appreciate your hard work.
Hiyo ndio kazi yenye unafurahia kukua ndani. Baada uende ufikirie familia venye tutaitunza wakuwe sawa. We unaona tu ukiwa ndani unafurahia.
Sasa kama kesi iko hivyo tutafanya nini?
We mmeogeaje?
Kama wenye mi tujaongea na mama Amina, tujaongea na mama Rashid.
Si unafaa hadi wo eh? Nani mkubwa wa huku kwanza? Nataka kuongea na huyu mkubwa wa huku.
Na si ujipeleke police station. Si wewe mwenyewe ujipeleke police station, uende uongee na mkubwa. Mkubwa mimi siwezi kuletea hapa. Go to that police station, go see your wife. Enda hiyo time anapelekewa mtoto wanyonye, enda. Ende hata wewe unaweza peleka mtoto, jipeleke police station. Go. Ama nini nakuzuia? Nini kinachokuzuia?
Mi hakuna kitu imenizuia.
Na si utoke uende kwa police station.
Utafanyaje sasa? Utabaki hapa ama?
Ah, mi nagoja nauliza very simple question. Toka go to. Umesema unataka kuongea na mkubwa. Enda uongee kwa police station.
Na wewe mwenyewe wewe unakaa kuwa wewe umelipwa na mama Rashida ama?
Jipe. Mimi hakuna mtu wa marashi. Si ulikataa kumiti mama, si ulikuwa unaongea mambo wewe.
Nini wewe ufuata? Hii ni ndoa yetu tunaongelelea.
Sasa ni ndoa yenu na si mko kwangu.
Nini inakuhusu kwa hii ndoa yetu?
Hii ni ndoa yenu lakini mko kwangu. Mimi am I the one regretting?
No, but mbona unaingilia ndoa?
Alafu
Hii ni ndoa.
we mwenyewe ulilala na Amina ama hukulala na yeye? Hebu ongea ukweli.
Wachana na maneno ya kulala na Amina. Hapa niko na bibi yangu. Sasa ukuongea maneno ya kulala na Amina bibi yangu akiwa hapa. Eh? Wewe unakaa ina make sense? Na ako kwa shida.
Mwenye aliongea aliongea mbele ya bibi yako.
Na mwenyewe ako wapi ataje hiyo venye anasema? Eh? Naweza fanyia bibi yangu hiyo madharau kweli? Wewe ukiniona hivi mwanaume kama mimi baba Joro, naweza kuwa nafanya hiyo maneno? Eh? Na wewe hebu kuja mama. Mimi nakuhurumia sana ukiwa ndani. Sifurahii kuona hivyo. Nimefutwa kazi. Sasa niko home. Mtoi ananililia usiku. Nitafanya aje? Huo neighbor mwenye uliachia anataka kulipwa, si uko kazi sasa. Unaona kama nitamsaidiaje?
Sasa mimi nitafanya nini na nimefungiwa?
Tuuze ile shamba ama unataka aje?
Usiuze shamba juu ndio imenieka hapa.
Eh?
Usiuze shamba juu ndio imenieka hapa.
Tukiuza, sikiza, tukiuza yeye nini haitapatikana, ushahidi haitapatikana. Rashid mwenyewe hakuandikwa. Sinaona tu hii shughuli mpaka tuuze hii shamba ndio maneno kwanza, ndio hii pia pesa kama takuliwa kitu kidogo huko, tukuliwe hiyo maneno iishe. Ndio pia wewe utoke, tuendelee na maisha ama
Mi fanya venye unataka sasa juu
Mimi hata sisikizi, hata microphone nimezima. Ndio maana nimesema ni familia. Nimezima, that is why I'm not listening. So we are not recording your data. Just endelea tu kusema. Endelea tu, like, continue.
unaonaje mama?
fanya venye unataka sana. Fanya venye unataka sana.
Mi naona tuiuze ama
Sasa up to you.
na Rashidi itakuwaje?
Juu sasa mimi nitasema.
Rashidi yeye ako wapi yeye mwenyewe?
Hata ni vizuri muuze shamba na yeye abaki ndani vizuri akaekae miaka mingi. Unaona aje?
Sasa unaona hadi maneno mama unafanya ifanyike.
Eh? Si ni vizuri muuze hiyo shamba ubaki ndani?
Tena mwenye anajua maneno yetu yote anayasikiza. Hadi mimi nimekuwa confused. Unataka hii maneno ikue aje juu niko hii.
Ndio maana nimesema muuze shamba ndio sasa bibi yako akae Kamiti forever.
Jera ni situ.
Shamba ni yangu.
Na sijakataa.
Eh.
Si umesema ni yako?
Eh.
Mlinunua tu every acre 1 million na mko na 10 million.
Ama uuze tu, uuze shamba.
Na my question is, mi hata nataka muuze ndio sasa wewe ubaki ndani vizuri. Like ukaendelee kukaa.
Iuzwe, arudishiwe pesa yake nusu ya mzee ibaki nusu.
Hatuwezi rudisha kama Rashid mwenyewe hajapatikana aseme this is the amount of money nilitoa.
Apatikane basi,
Si ulisema ulitoa pesa?
apatikane basi, ama nikesie nje. Sahii mtoto wangu
Hakuna mambo na kukesi.
anasumbuka.
Kilio kilio.
Akesie nje. Sasa mi nitakesia huko nje.
Hata nataka fida.
Nitakuwa nakuja kukesi kama ni nje.
Nataka fida ingilie hii maneno. Kwa ajili mtoi hawezi teseka au ukiwa ndani.
Nitakuwa nakesia nje sasa. Mtoto wangu anateseka.
Yes.
Mtoi ako na right zake
Ha?
Mtoto wangu anateseka.
aishi.
Mtoto anakuja. Is that your happiness? Eh?
Yes, mtoto wangu anateseka.
Rudisheni mali ya wenyewe.
Aturudishi, tutauza,
Rudisheni mali ya wenyewe.
Mali haiwezi rudi.
turudishe pesa yake, kama si hivyo hivyo tu.
Kama pesa yangu itarudi na irudi na faida, tutasikizana.
Na kama mtoto wenyewe mtamrudisha na miaka 3 nyuma ni sawa.
Atagharamia hiyo miaka 3 yenye.
Wewe mwenyewe umepata na Mama Rashid, umemuona mali?
Sijamuona, sijamuona.
Eh? Unge Mama Rashid akikuja hapo utamwambia hivyo vile unasema?
Mimi. Si pia yeye anafaa elewe.
Nauliza very simple question. Mama Rashid akuja hapo utamwambia hivyo vile unasema?
Wewe achana na mimi manywele.
Ah, kuongea swali tu
Achana na mimi.
Eh?
Achana na mimi.
So niachane na wewe.
Niko confused.
Eh?
Achana na mimi.
Oh, unakuwa confused.
Yeah, I'm not confused. Acha kwanza mimi huyu bibi yangu nikaa nitatoroka na yeye.
Eh?
Hapana.
Ah, just amka, amka.
Kuja mama.
Amka, amka. Amka, amka.
Mama.
Rudisha huyu. Amka, amka.
Ya, hadi saa hii.
Ah, amka. Si umesema unataka.
Sasa mimi hii vita itaingilia, itabidi hapa serikali iingilie kwa ajili nyinyi mnakaa mna sheria yenu ya kando.
Haina shida, haina shida. Unajua huwezi tufunza kazi.
Achana na mimi wewe.
Huwezi tufunza kazi.
Eh?
Huwezi tufunza kazi.
Kama hapa, kama ni kifo, nitatafuta hii kifo, ikuwe kifo.
Huwezi tufunza kazi. Eh, ah. Huwezi tufunza kazi. Huwezi rudisha huyu. Rudisha ah ah.
Haezi rudi.
Huwezi ah. Sikiza.
Haezi rudi.
Hapa.
Siwezi kubali arudi.
Baba Njoroge, acha kuniumiza.
Eh?
Unajua mikono yangu inauma, nimefanya kazi sana.
Pole mama. Sasa mimi nakuzuia usirudishwe ndani, nijue venye nitatatua hii shida na wewe mwenyewe hutaki kunisikiza.
Hamwezi tufunza kazi.
Niambie, unasema?
Mwambie.
Unajua venye mimi nakupenda.
Mapenzi ni yenyu.
Najua.
Eh?
Unanipenda na alafu unaenda kufanya hivyo unafanya.
Huyu Manywele achana ama mnapendana na huyu Manywele kwa ajili
Hapana.
Mimi napenda wananchi wote.
mmeshikana nika eh?
Hapana.
Hamuwezi, mwachilie, mwachilie.
Wewe Manywele ondoka hapa.
Mwachilie kwa amani tusisumbuane.
Eh?
Wacha Mama Rashid akuje.
Kaa hapo chini basi.
Wacha Mama Rashid basi akuje, ukuje umwambie vile unasema.
Kaa hapo chini mama. Kaa hapo chini. Kaa hapo chini, sikize tu. Hmm? Nionee huruma. Hmm? Huyu Mama Rashid, kwani yeye ni nani anafanya ukae huku? Hmm? Wewe unafurahia ukaa huku ndani?
Mimi nafurahia na venye nateseka.
Eh?
Na venye nateseka.
Na huyu Manywele kazi yake ni gani?
Kazi yangu ni kujua ukweli.
Eh? Kujua ukweli saa zenye mtoi anateseka.
Mimi sina kazi ingine. Mtoto ni mimi namtesa.
Eh?
Ni si ni bibi yako namtesa?
Pia wewe unafanya ateseke.
Nauliza mtoto ni mimi namtesa?
Mimi sijui.
Ha?
Wewe kwani wewe si mzazi?
Nauliza mtoto mimi ndo namtesa?
Pia unamtesa kwa ajili huyu mamake kama angekuwa nini? Wewe ni kama mmeshikana na huyu Mama Rashid.
Kama mkiambia muongee ukweli hamtaki. Ngoja, mkiambia muongee ukweli hamtaki. Mkiambia mrudishe vitu zenyewe hamtaki. Sasa unajua hivyo ndivyo wataendelea kukaa ndani.
Hatuwezi rudisha. Pesa yangu iko hapo ndani, haiwezi kuwa mimi mwenyewe nitarudisha hizo kama yangu bado ikiwa hapo ndani. Na usikize vizuri, hata kama uko wewe kwa sheria, sheria utaijua pia wewe.
Make a call to go. Pigia Mama Rashid.
Wewe ni kama uelewi.
Ah ah. Just no, just amka. Amka. Amka, amka, amka.
Ah, mama usiamuke hapo.
Kaa chini.
Usiamuke hapo.
Kaa chini. Enda, chukua.
Jifanye aende wapi?
Chukueni huyu. Kaa hapo, kaa hapo. Kaa hapa.
Haezi enda. Mimi nateseka kuona mtoi.
Let us wait. Wacha tugoje Mama Rashid. Wacha tugoje Mama Rashid. Ah. Wacha tugoje Mama Rashid.
Hapa sasa tutakosana.
Haina shida. Haina shida. Wacha tugoje Mama Rashid.
Yaani mama
Ah, no no no. Twende, twende. Twende. Wacha twende.
uko siwezi enda.
Kuja tuone Mama Rashid.
Tumuone wapi?
Ah, kuja.
Huko siwezi enda.
Kuja, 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 kuja.
Kuja mama.
Kuja.
Eh?
Bwaga pingu. Ameenda wapi? Amepelekwa wapi? Ametolewa nje ya gate. Ha? Wapi? Ah, toka, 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 toka. Tusisumbuane, tunabishana nini? Kuja, kuja, kuja nikuonyeshe.
Sasa mimi unajua ile kusumbuka yenye nasumbuka usiku mtoi police station.
Si umesema tuende police station? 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 Tulia bwana. Hii hakuna haja, twende. Twende.
Huko siendi.
Twende. Twende, twende, twende bwana.
Huko siwezi enda.
Mtoeni hapa, mtoeni hapa.
Huko siwezi enda.
Huyu ndiye mtoeni hapa. Toeni huko. Tuone kama ni bibi yako, si umesema unataka kwenda kwa police station.
Twende.
Sasa ataishi huku huko hii masiku zote ameishi kwa huko.
Ah ah. Mimi ndio namfanya akuwe hivyo ama nini?
Wewe mwenyewe kwani wewe umeshikana na yeye?
Mpelekeni, harakisha, mpelekeni.
Eh?
No, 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 no.
Wewe kwani wewe umeshikana na yeye wewe?
Ah ah, ah, songa hapo.
Eh?
No, no, no. Let us wait Mama Rashid. Kaa hapo. Wacha na mimi. Wacha na mimi.
Gani nilijiletea huku?
Hai.
Ai, wai.
We, babu toka usikufie kwa garden yangu.
Kiu mtoto.
Toka. Toka. Toka usikufie kwa garden yangu. Toka. Toka.
Achana mimi.
Toka.
Achana mimi.
Toka. Mali ya wenyewe mungerudisha tu mali yenyewe, maisha ingekuwa mzuri sana.
Achana mimi, achana mimi. Achana mimi.
Toka. Toka.
Nitoke niende wapi?
Toka.
Siendi, siendi, siendi.
Toka. Toka, tokeni kwa garden yangu. Tokeni.
Hakuna kwenye naenda.
Toka, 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 toka.
Achana mimi, usinishike mkono.
Toka.
Unajua venye nateseka, mtu mwenyewe anateseka.
Toka, enda jipeleke hiyo police station.
Mimi nakaa hapa, nalala hapa, nalala hapa.
Jipeleke hiyo police station. Toka, toka, enda.
Achana mimi.
Toka, toka kwa police station. Ah, kwa garden yangu. Toka. Tusisumbuane. Toka.
Achana mimi.
Toka, toka bana. Tusisumbuane. Toka uende. Enda.
Wai, wai, wai.
Enda ile mupatane. Toka. Ah, toka.
Na bibi yangu atasaidika aje?
Eh, atasaidika. Bibi yako mkipeana vitu za wenyewe na muongee ukweli mtasaidika.
Atasaidika aje? Ukweli gani sasa wewe mwenyewe unataka?
Enda huko. Kujeni huyu ako wapi? Endeni mko huko kwa reception. Mama Rashid akifika I'll call you.
No, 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 no.
Nitawaita. Nitawaita. Si ni mashida zenu, si ni nyinyi hamtaki kupeana ukweli.
Oi, kai.
Mimi hata ukikuwa mwendawazimu mimi I'm not there. Patianeni mali yenyewe. Ndio mjue uchungu wa kulea mtoto anafika hiyo miaka. Toka, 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 toka. Enda kwa reception, enda huko juu. Twende, enda, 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 enda.
No, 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 no.
Tena, tena.
Naumia usiku, mtoi ananilia sina matiti.
Eh?
Atanyonya nini?
Hata Mama Rashid amemlilia for 5 years bila kuonekana.
Eh? 5 years alijua mwenye huyu mtoi aligro.
Eh? Si ni alimlea for hiyo.
Alimlea, alijua venye anaendelea hizo miaka zingine.
Si ulisema?
Tena huyu si mtoto mwenye amefikisha 18 years, anajua kenye anafanya. Hata kama amenipea pesa, anajua kenye anafanya.
Sio wako ndio mtoto.
Wangu ndio mtoto, ako mtoto wa mwezi, mtoto wa miezi na mtoto over age.
Oh. Yeah.
Nani anafaa asikizwe?
Wote.
Wote aje?
Eh. Sasa unaona hiyo pesa yenyewe mlikula yote, rudisheni, maisha yenu ikuwe sawa. Ama aje? Rudisheni vitu za wenyewe. Don't be thieves. Rudisheni vitu za wenyewe.
Kama nitapata pesa yangu, kama siendi saa hii, eh?
Amani ipatikane. Enda kwa reception. Enda kwa kaa hapa. Kaa hapa.
Nakwambia kama nitapata haki yangu pia nitaenda. Lakini pia huu mama, huu bibi yangu mama Joro atatoka.
Si umesema Mama Rashid aitwe?
Aya aitwe akuje, ataje hivyo wanasema, aniambie huo Rashidi wake anataja kama yeye mwenyewe ni mtoto kama huo wangu.
Na nimepiga simu akuje. Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli.
Mtoi wangu anaumia na mtoi mwenyewe, mtoi mwanaume.
Hata wake anaumia.
Ushaisikia wapi mtoi mwanaume wewe?
Si pia wako ni Frederick, ni mwanaume.
Ni mtoi mwenyewe jitafutia. Huo Rashid hajui kujitafutia. Wewe achana mimi wewe.
Enda kwa reception. Ama ukae hapa tukufungie. Enda kwa reception.
Acha niende nijue venye wana
Enda kwa reception. Goja Mama Rashid. Goja Mama Rashid. Goja Mama Rashid.
ama ufungue hapa.
Ah, goja Mama Rashid. Goja Mama Rashid. Goja Mama Rashid. Enda kwa reception.
Siendi.
Enda kwa reception.
Sasa unaniambia niende wapi?
Enda kwa reception. Enda kwa reception. Eh? Ni vizuri mjue kukula kitu ya wenyewe ni haramu. Wadau. Kukula kitu ya wenyewe guys, it's not good. How can you be a thief? And, eh? Mama Rashid, we wait for Mama Rashid. Let us meet in a bit because mimi hata kichwa changu inauma saa hii because of all this. Let us meet in a bit. Twende director.